Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi ala alislami wassunnati wal afiya. Fa inna sa'adata ad-dunya wal akhirati wa na'imahuma mabniyun ala hadhihi al-arkani ath-thalatha. Thumma as-salatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Watukufu Islam, shukrani za kwake Allah. Namshukuru Allah kwa kutuneemesha kwa neema ya Uislamu na sunna, kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutuafu kuwa mbali na mabalaa ndani ya dini, uzushi. Ondoa shaka pamoja nami kwamba maisha mazuri duniani na akhera na neema ndanimo ni wewe kujaliwa hizo nguzo na hizo neema tatu. Kisha sala na salam zimwelekee aliyetumwa huruma kwa walimwengu wote na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake wote na wenye kuwafuata kwa wema hadi siku ya hisabu. Baada ya hapo, bado tungaliki tunamsikiliza ndugu yetu, karibu.
Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Na kuna mwingine aliyezungumzia kufananiza swala la maulidi na Noeli. Anafananiza swala la maulidi na Noeli. Huyu ni mtu ambaye ana qillatul ilmi, hana maarifa na ismu Noel. Hana maarifa na ismi Noel, ukweli wake wa neno hilo Noel. Unajua, mtu unapofananiza kitu usichokijua hicho inakuwa ni qiyasun batil. Manake unafananiza kitu usichokijua. Nani alikwambia kama Noeli ni kusherehekea kwa kuzaliwa Isa bin Maryam? Hiyo elimu umeitoa wapi? Katika kitabu gani kinachoeleza ukweli wa neno Noel? Neno El ni neno la Kiebrania ambalo lina maana ya Mungu. Asili ya neno Noel lina maana ya nini? Ya Mungu, lina maana ya nguvu, lina maana ya uwezo. Sehemu kubwa anaitumia katika sehemu ya umungu. Kwa hiyo unaposema Noel, maana yake hakuna Mungu, ndo maana yake hiyo. Na kwa taarifa yako, kama ulikuwa haulijui hilo, ni kusema ya kwamba Wakristo wanapofanya Noel inakuwa ni sistemi ya kumkana Mungu mmoja wa pekee wa Waislamu na kumkubali Mungu mwanadamu ambaye ni Isa bin Maryam, ndo anayemsherehekea kama Mungu, kama Mungu. Sasa wapi wewe unaweza ukatupa ushahidi, ukatoa ushahidi wa kuonesha hayo unayoyasema kuwa ni haki, watu wanafanya kumwita mtume kama ni Mungu katika maulidi? Hebu unaweza ukatoa ushahidi huo? Hebu msikilizeni kwanza Waislamu kauli yake.
Sunna. Wewe Muislamu uko nyumbani umepata kadi leo kuna Noeli ya Mtume, wewe unaonaje? Lakini unapigwa tu. Leo ni maulid. Hii ni couverture, unafunikwa kama.
Hiyo ndiyo fitna ya kihabi hiyo. Sikiliza ni jinsi gani wanajalia kikao cha maulidi kuwa ni kikao cha Noel. Labda tukusaidie kama ulikuwa haujui maulidi ni kitu gani.
Kitu ambacho kina shaka ni kwamba tuache jazba, tuache jazba kwa sababu wasufi wako na mambo mengi walichukua kwa Wakristo. Utazama kwanza ushanga wenyewe ambao tunaita tasbih kwenye Mawsu'atu al-Arabiyatu al-Alamia, kitabu hicho kumeandikwa watatakawanu almusabbahatu allati yastamiluha alkatholika min 50 habba saghira. Huyo ushanga huyo ulikuwa ni Ukatolika, uko na mbegu 50. Akaendelea anasema mpaka uko na pia na msalaba. Wayurattilu almusalluna salawati rabbi ala alhabati alkabira, wanakuwa wanasoma swala za Mola Wakatolika kwa hizo mbegu mbegu, hasa zile kubwa. Akaendelea anasema kama yastamiluna alhabati saghira fi salawati Maryam aladhra, Katika ushanga wao huko pana mbegu mbegu wanazitumia katika kumsalia Maryam. Al-Allama Az-Zabidi kwenye Taj anasema as-subha laysat min al-lughati fi shay wala ta'rifuha al-arab inma hadathat fi as-sadr al-awwal i'anatan ala dhikri wa tadhkiran wa tanshita. Ushanga huyo ambayo ni tasbih katika lugha ya Kiarabu hakuna neno la hivyo, halipo la kutumia ushanga linaitwa hivyo, wala Waarabu walijui. Imetokea huko mwanzoni mwanzoni, yani sio wakati wa maswahaba taban, kama kitabainisha mbele, watu kujisaidiza kufanya dhikri na kuchangamka. Ala annahu yadhhar anna fi an-nisf ath-thani min al-qarn ath-thani al-hijri kana isti'malu wa qad tasarraba baina al-muslimin, yani maana yake imetokea hiyo hali kwa wanaswara ya kutumia ushanga ikaingia kwa Waislamu kwenye wakati ule wa karne ya kwanza. Walidhalika indama ru'ya fi al-qarn ath-thalith al-hijri fi yad sayyid as-sufi Abi al-Qasim al-Junayd bin Muhammad Subha, mtu wa kwanza walianza kumuona katika Waislamu yuko na ushanga mkononi mwake ni bwana wa masufi Abul Qasim al-Junaid. Ukapingwa na baadhi na baadhi wakaanza kuukumbatia mpaka kwenye karne ya tano. Kana istimaluha asbah min ikhtisasi nisai sufiyat asufiyat, ikawa kutumia ushanga ni habari za wanawake hasa wa kisufi. Mimi sitaki kuzungumzia hukumu ya ushanga huyu au tasbih au subha, lakini nataka kuonesha tu habari za wasufi kuchukua kwa Kristo zinafanana sana na Bakr Abu Zaidi kuna kitabu chake alikita Subha, alizungumza kwa urefu sana hizi habari. Kwa hiyo ushanga kwa ulitoka kwa Kristo hivyo kaingia kwa Waislamu kwa kupita njia ya wasufi mpaka leo watu wanautumia hivyo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa kweli kwanza maulidi yenyewe mpaka Washia waianzishe, walifuatilia kwa Wanaswara, waliona kwa Wanaswara wanavyosherekea uzaliwa wa Isa wa Yesu. Vipi unamkatalia ndugu yetu Noel? Sawa, wanakariri kwamba wanakosea Wakristu katika ile tarehe ya Noel, sio siku Isa amezaliwa, lakini jambo halipingiki. Malengo ya Wakristu kwenye Noel ni kusherekea uzalio wa Yesu, na Waislamu Wasufi malengo yao ni kusherehekea uzalio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Sheikh alikuwa anakusudia hivyo. Hawa wanasherehekea uzalio wa Yesu na hawa wanasherehekea uzalio wa Muhammad. Hili linakatalikaje? Hata walioanzilisha maulidi wale wa Shia walifuatilia kwa Kristo. Ngoja tumsikie Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah anasema kwenye kitabu chake Iqtida Sirat al-Mustaqim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitokewa na matokeo mengi, khutba, ahadi, kula mikataba tofauti, kama wakati wa Badri, Hunain, Khandaq, kufungua Maka, kuhama kwake, kuingia kwake Madina. Alikuwa na khutba anatoa katika hayo matokeo yote. Lam yujib dhalika an yutakhadh amthal tilka al-ayyam a'yada, hakusema hizo siku watu wasifanye idi kwa hayo matokeo. Wa innama yaf'al mithla hadha wa innama yaf'alu mithla hadha an-nasara alladhina yattakhidhuna amthala ayyami hawadith Isa alayhi salam a'yada au al-yahud. Watu wenye wanafanya hivyo kufanya sherehe siku ya matokeo ni wanaswara, wanafanya hivyo kwenye tokeo za siku Isa Allah msalimishe, wanafanya ni idi na Mayahudi. Hiyo ni ada ya Mayahudi. Wa innamal idu sharia, uhakika wa mambo idi ni sharia, Yani kusherehekea ni sheria. Fama shara'ahu Allahu ittubi' wa illa lam yuhdath fi ad-din ma laysa minhu, yale ambayo Allah aliweka kwenye sheria yafuatwe, la sivyo tusilete kwenye dini vitu ambavyo havipo. Anatuashiria kwamba mambo kama hayo ni mambo yamechukuliwa kwa Wanaswara. Kwa kitabu chake Iqtida Sirat al-Mustaqim juzu ya pili karatasi ya 614. Bali sehemu nyingine akaweka wazi kabisa kama jambo hili linafanyiwa kwa kuwaigia Wakristo. Kwa hiyo shekhe wetu aliposema hivyo hajakosea, mambo ya kwenye vitabu yameandikwa. Anasema Ibn Taymiyyah, ma yuhdithuhu ba'dhu an-nas imma mudahat linnasara fi miladi Isa wa imma mahabbatun linnabii sallallahu alaihi wasallam wa ta'dhiman wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi almahabba walijtihad la ala albid'a min ittikhadhi mawlidi an-nabi sallallahu alaihi wasallam 'ida ma ikhtilafi an-nas fi mawlidihi fa inna hadha lam yaf'alhu as-salaf ma qiyam al-muqtadi lahu wa 'adam al-mani' minhu law kana khayra ولو كان هذا خيرا محضا أو راجحا لكان السلف أحق به منا. Kaendelea anasema eti mambo ambayo wameanzisha baadhi ya watu, ima kujifananisha au kufanana na Wakristo, au wengine wanafanya kweli kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa kumwadhimisha, na Allah tabaraka wa taala anaweza akawalipa thawabu kwa mapenzi yao hayo, kwa kujitahidi. Unaona yale tumesema mwanzo, si tukusema kama Ibn Hajar ameruhusu maulidi As-Suyuti, haina maana kwamba na yeye ndio anakuwa mbaya, anza kuwa amejitahidi. Unaona, hawalipi kwa kufanya bid'a, kwa kufanya maulidi ya Mtume, kuzaliwa kwa Mtume ni Eid, hawalipi kwa hilo, hapana, kwa sababu jambo hilo masalafu hawajalifanya na ilikuwa inawezekana walifanye na hapakuwa katazo la wenye kufanya. Ingekuwa ni kheri kweli, basi masalafu wangefanya, kwa sababu wao ndio walikuwa wanampenda Mtume kuliko sisi na wanamuadhimisha kuliko sisi, na wao ndio wana haki ya kufata haki kuliko sisi. Unamlaumia shehe wetu bure alivyosema sahihi kabisa, maulidi ndio Noel, Christmas. Sema tu tofautiana kwenye Kiingereza, kwenye Kifaransa, kwenye Kiarabu, wa ila malengo ni mamoja. Malengo ya Kristo kama watakuwa walikosea tarehe, na nyinyi mnaofanya maulidi si mmekosea tarehe hiyo, tarehe mnasherehekea uzaliwa wa Mtume si sahihi, haina dalili sahihi. Bali Al-Imamu Al-Fakihani anasema inna ash-shahra alladhi wulida fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa bi'ainihi ash-shahru alladhi tuwfiya fihi falaysa al-farahu fihi biawla min al-huzni fihi. Mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa ndio mwezi aliokufa ndanimo. Kwa hiyo kufurahia kuzaliwa kwake huo mwezi haitangulii kuhuzunika kufa kwake kwenye huo mwezi. Ilikuwa sasa watu wa maulidi wahuzunike siku wakifika huo mwezi kuona Mtume alitutoka amekufa, wao wanafurahi kana kwamba wanafurahi Mtume kufa, bali wanakwambia ulama wa ilmu ya hadithi asahihi katika tarikh na katika elimu ya hadithi, tarehe 12 Rabiul Awwal ndio wakati Mtume amekufa, ndio sahihi kwa riwaya sahihi. Ama kusema kama ndo wakati amezaliwa ni riwaya dhaifu. Sasa mmekuwa mnastahili kuhuzunika hiyo tarehe kwa njia mbili. Njia ya kwanza ndiyo tarehe sahihi ya kufa, sio ya kuzaliwa. Sababu ya pili, mtu akitoweka mtu wako akizaliwa kwenye mwezi na akatoweka katika huo mwezi, utafurahia kuzaliwa kwake na yeye hayupo, au utahuzunika kufa kwake? Haiwezekani. Jambo lingine nitazungumza, unasema sasa tupe dalili kama nyinyi mnaofanya maulidi mnamwabudu Mtume Muhammad. Wakristo wenyewe wanafanya hivyo kwa kusherehekea kama Yesu Mungu, lakini sisi tunafanya maulidi sio kwa kusherehekea kama Muhammad ni Mungu. Tukupe dalili. Mbona mnafanana na Wakristo katika hilo jambo?
Lakini tu mmetofautiana matamshi, lakini maana inakurubiana. Wakristo wako wazi wazi kabisa kama Yesu ni Mungu, lakini nyinyi tu hamko wazi wazi. Katika Burda ya Buswiri inaimbwa kwenye maulidi, kuna mashairi winje wake ni kumfikisha mtume kwenye daraja ya Allah. Ya akrama alkhalqi mali man aludhu bihi siwaka, ewe kiumbe mwenye karamu zaidi kuliko viumbe wote, nani kinyume nawe nitamkimbilia kinyume nawe, nitamkimbilia kinyume nawe nani? Mungu yuko wapi sasa? Mungu yuko wapi? Fa inna min judika dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmu lawhi wal qalami, katika upeo wako dunia na mkewenza wake ya mtume huyo, na katika elimu yako elimu ya lawh almahfuz na elimu ya kalamu. Mmemwachia Mungu nini? Ikiwa mshampa, ikiwa katika dunia mmempa mtume na akhera na elimu yote mmempa mtume, Allah alibakia na nini? In lam takun fi miadi akhidhan biyadi wa munqidhi min adhabi llahi wal alami, ikiwa kama siku ya kufufuliwa hautanichukua kwa mkono wangu na uniokoe dhidi ya adhabu ya Allah na maumivu. Wama qabla hadhihi al-abyat wama ba'daha dhakartu anna hadha yushabih ghuluwa an-nasara fi al-Masih alayhi salam. Haya mashairi ya kuwazi yanafanana na kuchupa mipaka na kuzidisha kwa wanaswara wanavyomzidishia Isa ibn Maryam. Akaendelea kusema maneno mengi mpaka afikia kusema hadhihi al-umur min khasa'is ar-rububiyya wal-uluhiyya allati idda'atha an-nasara fi al-Masih alayhi salam, wa in lam yaqul haula'i inna Muhammadan huwa Allah au ibnu Allah, walakin hasalat al-mushabaha lin-nasara fi al-ghulu. Anasema walimpa Mtume sallam wakamsifu mambo ambayo ni haswa kwa Allah ya kuumba na ya kuabudiwa, mambo ambayo yanafanana na wanaswara wa Kristo walivyodai kwa Isa. Ingawa Waislamu wenyewe hawa wa maulidi hawajasema waziwazi kwamba Muhammad ni Allah au ni mtoto wa Allah, lakini kufanana kwenye matamshi kuko wazi katika kuchupa mipaka, na Mtume alikataza hilo. Haya, endelea.
Acha tukusaidie maulidi ni kitu gani, ili upate kuelewa maulidi ni kitu cha aina gani. Labda unazungumzia tu vitu ambavyo usivyovijua. Maulidi katika wale walietutangulia kule, aliulizwa nani? Aliulizwa Imamu Suyuti swali lifuatalo. Aliulizwa nini? Wanasema katika yale yaliyokuja katika juzu la kwanza hili la Al-Hawi lil-Fatawa, juzu la kwanza kuanzia ukurasa wa 181 hadi 182. Swali lilikuja linasema ya kwamba watu walimuuliza yeye mwenyewe Imamu Suyuti, walimuuliza nini? Walimuuliza, wanasema faqad waqa'a su'al, wanasema liliwahi kujitokeza swali ambalo wanamuuliza an amali almaulidi nabawi, kutokana na kitendo cha maulidi ya Mtume fi shahri Rabiul Awwali, katika mwezi wa Rabiul Awwali. Wakamwambia ma hukmuhu min haythu ash-shar', nipi hukumu ya kitendo cha maulidi sawa na sharia ya Mwenyezi Mungu? Hapana hizo hawa mlizonazo za kutoa hukumu mbaya mbaya katika vitu. Wanamuuliza sawa na sharia inasema nini? Mwanachuoni huyu aliyetunga vitabu ambavyo
Kwanza, masala sio masala ya hawa, masala ni masala ya kielimu. Hilo neno inabidi ulikosoe, ni masala ya kielimu. Unaleta hoja na tuna wengine wanaleta hoja bila kutukanana, kueleweshana. Mtu akielewa alhamdulillah, kama kuelewa basi nakilu amrahu ila Allah, tunaacha habari zake kwa Allah tabaraka wa taala. Haya,
Hesabu yayo vitabu takriban 600 na zaidi vya dini. Mwanachuoni aliyekuwa na fani zote, anayetegemewa, kauli zake zinakubalika. Hakuna mwanachuoni ambaye muadilifu aliyemzungumza kwa ubaya Imamu Suyuti.
Bana bana, jamani jamani, elimu hii jamani, hii ni elimu. La ilaha illallah. Sema hivi, sijui mwanachuoni mwadilifu aliyemzungumza kwa vibaya Suyuti, hapo taeleweka, lakini hakuna. Hapana Sheikh, hapana hata kidogo. Suyuti ana maneno mazito Sheikh. Husioni Suyuti amepasisha maulidi, unafikiri unamkumbatia tu bila kutazama tarikhi yake na habari zake. Mwalimu wake Suyuti, mwalimu wake kwanza alimtia dosari. Tena mwalimu wake usizani kama ni Wahabi au kama ni mko mnaitaje, nikusikia mnasema jina lipi, kama ni Ahabi. Sio Wahabi, usizani Wahabi au usizani kama ni anakataga maulidi. As-Sakhawi. As-Sakhawi sio mwadilifu kwako. As-Sakhawi, tazama kwenye kitabu chake Ad-Dawu Lami' alipomtarjuma As-Suyuti alisema neno makali sana mpaka alifikia kusema tamashiyakha wa khada fi funun, amejifanya shehe na akaingi, amejifanya. Sikiliza hilo neno tau talabia, tamashiyakha, amejifanya ni shehe, maana yake hajafikia kiwango cha kuwa shehe. Wa khada fi funun, akaingia kwenye fani, khususan hadha sha'n, hasasa ya tarikh. Wakhtalasa hina kana yataraddad ilayya mimma amiltu kathiran kalkhisal almujiba lidhilal والأسماء النبوية والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وموت الأنبياء وما لا أعصره. Anasema kaniiba vitabu, anamsema Suyuti amemuiba vitabu As-Sakhawi. Anaendelea anasema bal akhadha min kutubi al-mahmudiyya وغيرها كثيرا من التصانيف المتقدمة التي لا عهد لكثير من العاصرين بها في فنون فغير فيها يسيرا وقدم وأخر ونسبها لنفسه. Eti alichukua vitabu Mahmudia ambavyo sio vidogo, ambavyo watu wa huo wakati hawavijui, vitabu vya watu kwenye fani tofauti, akabadili kidogo, akaweka, akatanguliza hichi, akachelewesha hichi, kisha akajinasibisha vile vitabu ni vya kwake. Hivyo vitabu vingi, vingi kwa anavisema, mwalimu wake anamtuhumu. Aliendelea sema maneno makali mwalimu wake eti mpaka yatawahamu minhu aljahilu shay'an mimma la yufi bibadhihi. Wajinga ndo wanapumbazika, wanajua kwamba ana elimu ambayo hafikii hata baadhi. Anasema wa awwalu ma abraza juz'an lahu fi tahrim almantiq jarradahu min musannaf libni Taymiya wastaana bi fi aktharihi. Na kitabu chake cha kwanza alichodhihirisha ni kitabu alikuwa anaharamisha mantiq na falsafa, na hicho kitabu amekiiba kwa Ibn Taymiya. Ibn Taymiya alikuwa kabla ya Suyuti kwa miaka. Kachukua kile kitabu cha Ibn Taymiya kabadili badili, kajiita ni kajinasibishia nafsi yake. As-Sakhawi mwalimu wa Suyuti akaendelea nasema neno makali kweli, mpaka kafikia kusema kullu hadha ma annahu lam yasil wala kada walidha qila innahu tazabzaba qabla an yatahassam. Hakufikia elimu. Wa atlaqa lisanahu wa qalamahu fi shuyukhi, akawa mtovu wa adabu kwa mashekhe wake. Mimi haya na nukuu sio kutaka kumhujumu Suyuti au kumtukana au kama nimeingilia ugomvi huyu wa yeye na shekhe wake. Ugomvi wao ulikuwa na sababu, lakini tunataka kukuonyesha kwamba tarayath, inabidi uwe mzuri wa kutafuta ibara, matamshi, kuwa mzuri wa matamshi. So uone mtu labda ameruhusu jambo unalolipenda maulidi, unataka kumzidishia, mzungumzie sawa na haki yake.
Au kama labda ni kitu ambacho kijakufikia, tafuta tu matamshi yenye kuingiza kwenye tatizo. Asakhawi anakuambia wala zamani dahran, amenifata miaka kadhaa, yuko anachukua elimu kwangu. Wakataba ilayya fi nathrin tawil, akaandika mashairi ya kunisifu, akasema walam yum'ini talab fi kulli ma ashartu ilayhi. Akazungumza baadhi ya fani zenye huko anasema kama alikuwa na fani nyingi, akasema hakuzipendezesha. Katika Dhuu Lamia kwenye chapa yangu hapa ni mujallad wa 4 karatasi ya 66. Kwa hiyo Suyuti ana maneno marefu ndugu yangu, mpaka wanakwambia ulama usifa Suyuti annahu waqa'a baina naqidaini madhun balagha a'la darajatihi wa dhammun nazala ila asfala darakatihi. Suyuti ni mmoja katika watu wawili. Amesifiwa, kuna nafasi anapatia kweli, anasifiwa, unamfurahia, anazungumzia elimu kweli, mpaka unamweka kwenye rosha kule juu, lakini kuna wakati anatereza mpaka utamweka kwenye shimo la chini. Hao ni ulama. Mpaka Al-Allama Al-Alusi anasema kana fima allafahu min al-kutub, kana fima allafahu min al-kutub hatiba laylin fi kulli kitabin lahu madhhabun wa mashrab. Alikuwa ni mkatakuni usiku, katika kila kitabu analeta mwenendo tofauti. Wama ata bihi fi kitabihi hadha la yuawwalu alayhi kama. Akaendelea anasema maneno yake. Ama hichi kitabu chake alikuwa anampiga radu kwenye kitabu fulani, anazungumza mambo makubwa sana kwenye kitabu fulani hicho, kuna mpiga rad al-Alusi, mpaka ulama wanasema wanamsifia hizo sifa, wewe unamfikisha tu huko juu. Lakini al-insaf aziz, al-insaf aziz, lakini uadilifu ni mzuri. Haina maana kwamba Suyuti ndio anakuwa mubtadi' tumtupilie. Anasema Sheikh Said Abdul Azim walisuyuti rahimahullah naz'atun sufiyya taasiyan bijaddihi al-a'la Hammam. Sufi, anasema Suyuti yuko na kuteleza kwa kisufi, ana tu virusi fulani twa kisufi kwa kumuigia babu yake. Si unaona ndio tatizo hilo. Unajua ukizaliwa kwenye nyumba ya kisalafi mara nyingi unakuwa ni salafi, kisufi unakuwa ni sufi, nyumba ya maulidi unakuwa maulidi, unakuwa mtu wa maulidi, nyumba kinyume na hivyo unakuwa kinyume na hivyo, kama kisi tulivyo nukuu maneno ya Umar ibn Abdul Aziz. Walakinna ilmahu bilkitabi wassunna hamaha fima yadhhar min kathirin min shatahati asufi, lakini kutokana na jinsi alivyokuwa na elimu ya kitabu na sunna, inaonekana kwamba ilimlinda na kutereza na vituko vingi vya masufi. Au ni ulama mimi na nukuu. Kwa hiyo akijuzisha maulidi ndo yale yale. Singoje kusema hakuna alim mwadilifu ambaye alimsema vibaya, sema sijui kama yuko. Kwa hiyo katika ulama Suyuti anajulikana kama ni mtu yuko na ghuluu katika kumpenda Mtume swalla salam, anamzidishia mpaka alifikia hatua ya kusahihisha hadithi ambazo ni dhaifu bali maudhu, ili tu afikie katika malengo ya yeye anadai kwamba anampenda Mtume swalla salam. Mpaka Al-Allama Abdurrahman Al-Yamani anasema kathiran ma tajmahu almahabba bibadhi an-nas fayatakhatta alhujja wa yuharibuha. Kuna watu wengine wanakuwa wanampenda Mtume sana, maskini, wanaikataa hoja ambayo wameenda kinyume nayo, tena wanaipiga vita. Waman wufiqa alima anna dhalika munafi lilmahabbati sharia, na atakayewafikishwa na Allah atajua kwamba kuna mapenzi yengine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunamzidishia, yanapinga asli ya mapenzi. Mpaka Sheikh Al-Albani anasema hayo kwenye kitabu chake Al-Fawaid al-Majmu'a, Al-Allama Abdurrahman Al-Yamani, kitabu chake Al-Fawaid al-Majmu'a fi al-Ahadith Mawdu'a, lilimam Shawkani, alikuwa akifanya taaliq. Sheikh Al-Albani anasema wa mimman jamahat bihi almahabba Suyuti afallahu anhu, katika watu ambao wamezidisha mapenzi ya mtume wakachupa mipaka, Suyuti Allah msamehe, akafikia kusema amesahihisha ile hadithi ya wazazi wake wa mtume sallallahu alayhi wasallam watafufuliwa, akisha wasilimu, ya hataki wao wamekufa ni makafiri, hataki hivyo. Sheikh Al-Albani kwenye silsilatul hadith sahih anaendelea anasema bal innahu qad ishtatta bihi alqalam wa ghala, kalamu yake ilipinda mpaka anazidisha Suyuti. Kwa hiyo wenye wako katika mrengo wa kupenda maulidi walimtia dosari Suyuti. Sasa wenye hawako kwenye mrengo ndio sisemi sasa. Ningeleta wenye labda unaita wewe ni Wahabi, ungekuwa haungeamini, ungesema labda ni kwa sababu yeye anakubali maulidi ndio maana wanamtia dosari. Lakini nimekwambia mwalimu wake Sakhawi, sidhani kama Sakhawi anakataa maulidi, bali hata ulama waliochelewa Ahmad bin Sidiqi Al-Ghumari, huyu katika watu wanakubali maulidi, alimtia dosari Suyuti, bali akaandika kitabu kizima cha kumradi Suyuti. Abu Ghudda hatuhumiwi katika ulama wa sasa, ameshakufa, lakini Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda alimtia dosari Suyuti. Ulama wengi walimtia dosari Suyuti. Yuko na mambo anasahihisha kwenye hadithi ya maajabu, na yuko na masaili anasema ya maajabu. Kuna vitabu ametunga vya maajabu kabisa ambavyo viko kinyume kabisa na haki, lakini ni mujtahidi, ni alim, Allah msameh, hatumtii dosari. Lakini tunazungumzia tu, inaweza kuwa labda kidogo hapo tukuzania kheri, ulimi unaweza kuwa umeteleza kidogo. Basi endelea.
Aliyetunga kitabu hichi moja katika tafsiri, hata tafsiri za Jalalaini, na yeye ni mmojawapo katika waliyetoa tafsiri hizo na tafsiri nyingi tu za Qur'ani alizozitengeneza. Huyo hatuna muda wa kuingia huko ili tutume audio fupi fupi. Baada ya kuulizwa hilo, akaulizwa wa hal huwa mahmudun au madhmumun, je, hicho kitendo cha maulidi kinaweza kuwa ni kizuri au ni kibaya? Swali lingine, wa hal yuthabu fa'iluhu am la, na anayefanya hiyo maulidi, je, analipwa, anapata thawabu? Hili ni swali aliulizwa mwanachuoni huyu mkubwa. Waljawab, na jibu lililokuja linasemaje? Akasema waljawabu indi, na jibu kutokana na hilo kwangu mimi. Anasema kwake yeye. Unaona jinsi anavyozungumza kwake yeye. Lakini hawa majamaa mala hawa ndugu zetu hawa, wao wakizungumza jambo huwa analijalia kama ndivyo ilivyo katika ulama, wanatambua hivyo. Hawataki kujieleza kama ni wao binafsi ndo wanakusudia hivyo, na wale maulama wanaowakubali huwa wanawahidai, wanawafanyia watu khadaa, wanawaonesha kama hilo ni jambo la Kiislamu la kidini na ndivyo lilivyo, kumbe ni lao na baadhi ya wale maulama wanaowakubali. Sikiliza insafu iliyoko kwa wanavyuoni hao wakubwa, anasema waljawabu indi, najibu juu ya hayo kwangu mimi. Akasema anna asla amali lmaulidi, hakika asili ya swala hili la maulidi, alladhi huwa ijtimau nnasi. Nakupa sasa tafsiri ya maulidi, anaitafasiri Imamu Suyuti kuionyesha tafsiri ya maulidi ambayo ni kikao cha mkusanyiko wa watu. Katika kikao hicho anasema wa qira'atu ma tayassara min alquran, na kusomwa kitu kilichokuwa chepesi katika Qur'ani, kama jinsi tunavyofanya kufungua kikao cha maulidi, watu wanaanza kusoma Qur'ani ile. Kisha anasema wa riwayatul akhbar alwaridati, na kuweza kuzipokea habari, aidha kupokea na kupeana habari ambazo zilizopatikana fi mabda'i amri nabii alayhi salam, katika mwanzo ule Wa jambo la Mtume sallallahu kuanzia kuzaliwa kwake na kupata kwake wahi, ndo anachokusudia hapa. Wama wakaa fi maulidihi min alayati, na miongoni mwa yale yaliyojitokeza katika kuzaliwa kwake, miongoni mwa alama mbalimbali zikaelezwa pale katika kikao hicho. Hiyo ndio inaitwa maulidi. Hiyo ndio inaitwa maulidi. Kama ulikuwa uijui, ulikuwa unaisikia au unarushiwa tu baadhi za video za baadhi ya wahuni wa sehemu mbalimbali wenye kucheza vigodoro, unarushiwa, unaambiwa ndo maulidi. Basi elewa maulidi ndo hii, na kama hauijui maulidi, njoo ukakae kwenye vikao vya maulidi uielewe na uisome maulidi na utoe hukumu kwa kitu cha umejionea kwa macho, sio kwa kusikia tu na kurushiwa rushiwa vitu ambavyo visivyokuwa na kichwa wala miguu. Wama wakaa fi maulidihi min alayat, na yale yaliyojitokeza katika kuzaliwa kwake miongoni mwa alamati mbalimbali. Ndo akasema ya kwamba thumma yumaddu lahum simatu yaakulunahu, kisha wakapewa na chakula hapo, wakapewa na chakula hapo, wayansarifuna min ghairi ziada, na wakawa wameondoka bila ya ziada. Ala dhalika, juu ya hilo anasema huwa min albidai alhasana allati yuthabu alaiha sahibuha, anasema hiyo ni katika bida iliyokuwa nzuri na analipwa mwenye kuitenda hiyo, analipwa mwenye kuitenda hiyo. Kwa sababu gani? Akaeleza sababu, akasema lima fihi min ta'dhimi qadri nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kile ambacho kinapatikana ndanimo kinachoonesha kutukuza heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo lingine, wa idhari lfarahi wal istibshar bimaulidihi sharif, na watu kudhihirisha furaha sehemu zote penye panastahiki kuwa furaha, watu kupiga dufu, watu kusikiliza nashidi mbalimbali, kusikiliza mashairi mbalimbali, ndiyo mahala pake sehemu ya watu wanadhihirisha furaha. Huyu ni Imamu Suyuti rahimahullahu rahmatan wasia, anasema wa idhari lfarahi wal istibshar bimaulidihi sharif, kwa kudhihirisha watu furaha zao, lakini pia na kuweza kuonesha ile bishara zao, hamu zao kwa kupatikana huyu mtume, kwa kuzaliwa kwake huyu mtume sallallahu alaihi wasallam mheshimiwa. Sasa tuache maneno ya haya wanavyoni wakubwa wanaotegemewa, tuchukue kauli za huyu ambaye asiyekuwa na uchamungu wa aina yoyote ndani ya nafsi yake. Ameona swala la maulidi ni kutukana watu kwa sababu yeye haitaki maulidi, ndo dini hiyo na ndo sharia. Waislamu watizameni hawa, siku mtamsikia huyu anazungumza kauli ya Imamu Suyuti msikitini, basi muiteni huyo ni munafiki na mufariqul umma, mwenye kufarakanisha umma huyu. Vipi utamkubali Imamu Suyuti alafu mchukie anayefuata kauli ya Imamu Suyuti? Mwenyezi Mungu akuongozeni na akudhihirisheni haki na batil.
Amin sote, amin sote, lakini tusiingie kwenye nia za watu. Ucha Mungu wa mtu Mungu ndo anaujua bana. Tuache jazba, tuache jazba. Suyuti amerithi kwa babu yake, kakutana kwenye nyumba yao maulidi, basi ikamnogea akakulia yemo maulidi, akashindwa kuitoka. Ndo kawaida. Samahahu Allah, Allah msamehe na amlipe thawabu kwa elimu yake nyingi ambayo amezagaza katika ulimwengu. Kwa kifupi, ulama na wenyewe ni binadamu. Tusichukue hoja kwa alimu fulani amefanya hivi akafanya kadhaa. Suyuti ni mwanadamu bana. Alikuwa kwenye nyumba mdogo, akakutana habari za maulidi, akaamua kuandika kitabu cha kuzitetea maulidi, kwa sababu al-insanu ibn al-bi'a, al-insanu ibn al-bi'a, mwanadamu ni mtoto wa mazingira. Mazingira ndio yanakuwa yanampeleka mtu kwenye janga, kwenye matatizo, kwenye bid'a, kwenye uovu, kwenye na hata kwenye sunna. Tizama sehemu nyingi, nchi nyingi ambazo watu wengi wanafanya maulidi, utakutana wengi wanafanya maulidi, lakini sehemu ambazo ni nchi za sunna wengi hawafanyi. Na ndio maana mwalimu wangu Sheikh Muhammad Hussein Al-Jaizani anasema, mwalimu wangu mpenzi wa Jamia Islamia, eti Dhuhuru albid'a wa intisharuha yuaddu darban min tabdili sharia bisababi tuli zamani wa indirasi alhaq. Kudhihirika kwa bid'a na kuzagaa ni kama kubadili sheria. Kudhihirika kwa bid'a na kuzagaa ni kubadili sheria, kubadili Uislamu. Na hilo linatokea kutokana na muda mrefu uliorepa na haki ikafichamana. Na watu wengi wanafanya kile kitu kio kinyume na sheria. Sasa ule wakati mrefu watu wanasahau haki. Wa yu'rafu hadha fi asnafi thalatha, hili linajulikanaga sana kwenye kundi za watu watatu. Asigharu hinama yanshauna ala albid'a wa yakburuna alaiha, watoto wadogo wanapokuwa kwenye bid'a inakuwa ni ngumu kutoka. Ule muda ambao ni mwingi amekuwa kwenye bid'a bana, hata ulete dalili zaje. Walkuffar idha aslamu alaiha, na mtu amesilimu kwenye bid'a, mathalan wasufi wanamsilimisha mtu, ni vigumu sana huyo mtu kumlingania aache maulidi na aache bid'a ya usufi. Wal a'rabu wa ahlul badiya idha taallamuha wa hamaluha ma'ahum, wabedui wakisoma bid'a wakajua huko kwao. Tazameni hata nchi tofauti kule milimani, hata nyumbani kule kuna sehemu watu ni wasufi, shekh, mtu afanye maulidi hawezi kubadilisha. Allahu musta'an. Kwa hiyo sio hoja. Kuna wakati ulama na wenyewe wanakuwa wanakosea. Cha muhimu ni hujja bil hujja, nuqari'u al hujja bil hujja wa na'rifu al haqq, ni kugonganisha hoja kwa hoja, hapo ndio tunajua haki. Wa ila wakisema kuna ulama wamejuzisha maulidi na wako wengine wamekataza. Baraza Kuu la Mashekhe wa Saudia wanasema la yajuzu lihtifalu bi maulidi nabii sallallahu alayhi wasallam lianna dhalika min albid'i almuhdatha fi ad-din, haijuzu kusherehekea maulidi, ni bid'a ilianzishwa kwenye dini. Sheikh Rashid Ridha, huyu ni shekhe mkubwa wa Masri kipindi cha nyuma. Mtu akisema ulama wa Saudia huyu ni wa Masri, kwa shekhe mkubwa kabisa, anasema akisifia maulidi, wanatuambia kama mpaka watu wahudhurie kwenye maulidi ndio utajua maulidi inasifiwa kwenye vitabu jinsi inavyokuwa. Anasema ijtima'u al-makhsus bitilka al-hay'ati al-makhsusa fi al-waqt al-makhsus, inakuwa ni kikao kimepangiliwa kwenye sura imepangiliwa kwenye wakati umepangiliwa. Wa ila i'tibar dhalika al-amal min sha'air al-islam, waitakidi kwamba ni katika mionekano ya Kiislamu allati la tathbutu illa binasin shar'i. Na mambo ya Kiislamu, mionekano ya Kiislamu haithibiti isipokuwa kwa dalili ya kisheria, bihaithu yadhunnu al-awamu waljahiluna bisunna anna amala al-maulid min a'mali al-qurab al-matluba shar'an. Watu wa kawaida wasiokuwa na elimu na wajinga wa sunna wanadhani kama kufanya maulidi ni katika kujikurubisha kwa Allah ambako sheria imependekeza. Wa amalu al-maulid bihadhihi al-quyud bid'a sayyi'a wa jinaya ala dini Allah ta'ala. Kufanya maulidi kwa hiyo hali ambayo tumezungumza ni bid'a mbaya na ni kosa kwenye dini ya Allah, wa ziada fihi, na kuzidisha kwenye dini ya Allah, tuaddu min shar'in ma lam ya'dhan bihi Allah, inakuwa inasabilika ni katika sheria vitu ambavyo Allah kuweka kwenye sheria. Wa min iftira ala Allah wal qawli fi dinihi bighairi ilm, ni kumzingishia Allah, kumsemea uongo na kusema maneno kwenye dini ya Allah ambayo hayapo. Basi inshallah tutaendelea tunasikilizana, tunatengenezana hoja bila matusi, tuone haki iko wapi. Allah tuoneshe haki tuiweze kuifuata, na tuoneshe batili tuweze kuacha. Nimalizie maneno tu ya Said Abdul Azim, ananukuu, anasema Ibn Taymiyyah kwenye Majmuu al-Fatawa aliwazungumzia masufi akawagawa vipengele vingi.
tofauti. Wa atlaqa ala akharina minhum wasf musawiya almuhammadiya wa isawiya almuhammadiya. Kuna wasufi walioita hawa ni Musa Muhammad, Musa Muhammad, ya manake wanafanana fanana sana Wayahudi lakini wenyewe wako na Uislamu, wanamfuata Musa na Muhammad. Wengine akawaita Isa Muhammad, yani wanafanana na Wakristo lakini ni Waislamu. Wadhalika lianna sufiyata aqrabu tawaif shabahan bilyahud wan nasara, kwa sababu masufi kwenye kundi za Kiislamu zote ndio kundi linafanana sana Mayahudi na Wanaswara. Faaqidatu alhulul walittihad wa sarf alibada lilmaqburin wa binai almasajid ala alqubur wa ittikhadhi almawalid wa tarki an-nadhafa wa dukhul alkharaib والعيش على طعام واحد والأذكار المبتدعة وترك الزواج، مسائل كثيرة تتشابه فيها الصوفية مع النصرانية. Unasikia? Akataja baadhi ya masala ambayo wasufi wanafanana sana na Wakristo. Akasema aqida ya kwamba Allah ameingia kwa viumbe, Allah na viumbe, yani aliyeumba na viumbe ni kitu kimoja. Hayo ni aqida za kisufi kweli, sio wote, lakini ni marahil, wako vipengele, darakati. Kuabudu makaburini katika mambo ya wasufi na hayo mambo ya Wakristo pia. Kutengeneza misikiti kwenye makaburi, mambo ya Wakristo, wasufi na wenyewe wako wanafanya katika kundi za Kiislamu. Kufanya maulidi, mambo ya kisufi yanafanana na Wakristo. Wakristo ndio wanamsherehekea Isa. Wao walisema kama Noel sio nani, sio kama maulidi, si haya. Ibn Taymiyyah anasema kuna wasufi wenyewe hawakubali kujisafisha, wengine wanaishi kwenye nyumba zimebomoka. Ndio mambo ya Kiyahudi haya, warahabania ibtadauha, au ya Kikristo kama kisa Allah alivyoashiria kwenye suratu Al-Hadid, mambo ya upadiri na umasera. Kuna wengine wanaipa nyongo dunia, naishi kwenye chakula kimoja, dhikri za bid'a, kuacha kuoa, kuna yani katika mambo ya wasufi na ndio mambo ya Wakristo. Masala mengi sana wasufi wanafanana na Wakristo, mengi. Sio ajabu kusikia maulidi wameifanya kwa kufuatilia Wakristo. Wallahu a'lam. Sallallahu ala sayyidina.